Moja kati ya video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ni inamhusu msanii maarufu wa Tanzania anatambulika kama jina la Mbosso Khan. Bwana Mbosso ameweza kushare na Watanzania wote video ambayo ameweza kuweka kwenye ukurasa wake wa Insta story, lakini pia ameweka kule kwenye Snapchat akionyesha anaingia kwenye chumba chake cha kupumzika, yani ina maana kulazwa, umeona bana. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakijiuliza Mbosso ana tatizo gani au imekuwaje mpaka Mbosso ameweza kulazwa. Usichokijua kwamba ni Mbosso ana matatizo ya moyo, na tatizo la moyo bana hilo alilipata tangu ambapo alizaliwa. Lakini kwa mujibu wa Mbosso, tatizo hilo ambalo ni la kulisi husababisha uchungu mwingi kifuani, mwili mzima kutetemeka, vitu kama hizo bana. Lakini leo hii bwana ameweza kushare na Watanzania video hizo akiwa amelala, kwamba hilo tatizo limekuwa likijirudia rudia sana. Kwa hiyo yeye Mbosso huwa anaishi kwa ajili ya ushauri wa madaktari, yani anaishi kwa protocols, kutokutumia pombe, vinywaji vikali, vitu vyenye mafuta mafuta, asipate msongo wa mawazo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wameweza kulileta hiyo kitu na kuondoka kwa Mbosso WCB. Wameweza kuona kama uondokaji wa Mbosso WCB maybe umemletea stress, ndio maana unaona Mbosso amepata stress mpaka amelala. Watu wameweza kuongea maneno mengi sana, lakini tunanukuu Baba Levo aliweza kusema kwamba Mbosso anaondoka Wasafi na hatalipishwa kitu chochote kile. Lakini Diamond Platnumz pia bwana aliweza kusema kwamba tusinukuu maneno ya mtu yoyote yule, na yeye hakusema chochote ambacho kime happen kuhusu kuondoka kwa Mbosso pale Wasafi. Cha zaidi tu alimwambia Mbosso nenda na wewe kafanye kazi, sawa. Lakini watu wameweza kuhusisha tukio hilo kwamba limeweza kumpa msongo wa mawazo Mbosso mpaka tunamuona katika hali hiyo hapo bana. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Watanzania wote ambao tunaangalia hii video, basi tuweze kushiriki kwa mikono yetu, basi kwa kuandika chochote ambacho unahisi kitakuwa ni sawa, kwa kukiandika hapo ili kila kitu kiwe vizuri zaidi. Unaweza kushare na Watanzania kumuombea mema bwana Mbosso ili aweze kuwa sawa. Na tunafahamu ameshakwisha masaa 4 ameachia ngoma ambayo akiwa na darasa, ni ngoma nzuri sana, lakini pia tuzidi kumuombea heri ili aweze kuwa poa bana. Lakini Mbosso bana aliweza kuwadokeza, anakuambia huenda atakosa uwezo wa kupata watoto iwapo atafika umri wa miaka 30 kabla ya ugonjwa huo kutibiwa. Akifika miaka 30 kuendelea, aliweza kuongea hivyo kwenye interview zake, alikuwa na share na sisi kwenye interviews. Tumeweza kuona baadhi ya interview Mbosso amekuwa hawezi kuficha chochote, amekuwa anaongea kule ule uhalisia kwamba yeye ana matatizo ya moyo. Mimi nikwambie tu usiache comment hapo kumwombea heri Mbosso Khan ili kila kitu kiwe sawa. Hii inaitwa Ambwene Media, mimi naitwa Wizo wa Watu.